Na wito umetolewa kwa vijana katika kaunti ya Murang'a kutumia ujuzi wao katika miradi ya uzalishaji fedha kama sehemu ya mikakati ya kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa ajira. Akizungumza katika kaunti ya Murang'a wakati wa hafla ya uzinduzi wa ama katika hafla ya kuwatawaza wahitimu wa awamu ya tatu wa taasisi ya hali ya hewa ya wanafunzi 360. Afisa mkuu mtendaji wa taasisi hiyo Daniel Irungu alielezea umuhimu wa vijana kuelewa jinsi ya kujiinua kibiashara ili kupata mafanikio ya kifedha. Hafla hiyo ilishuhudia wahitimu hao wakipata mafunzo ya kiufundi ikiwa ni pamoja na wale ambao hawakuwa wamepitia ngazi zifaazo za kielimu.
To date, we have been able to empower over 365 young men and women with vocational skills and technical courses. And out of the 365, 269 have sat for their exams, have completed their training.
These skills, we are able to turn them around 360 way from skilling to sustainability. We are also very committed to climate as a way of being sustainable, and we have partnered with the national government through the local GAO. We have an MOU to take care of the environment.